I want we focus katika milima ya kiroho. Praise God. Katika ulimwengu wa rohoni. Praise God. Bwana asifiwe. Na tunapoangalia milima ni nini? Hiyo milima ni ile kitu, it is an obstacle. Praise God. Ni ile pingamizi katika maisha yako. Praise God. Ni ile barrier ambayo iko katika maisha yako, between you and your progress. Praise God. Between you and your destiny. Praise God. Bwana asifiwe. Kile kitu ambacho kinakuzuia usiendelee mbele, usisonge, usiongezeke. Praise God. That is what we call mountain. Praise God. Mountain is an obstacle. Praise God. Mountain ni kama kizuizi. Let us say ni kama kizuizi, ni kama a barrier. Praise God. Bwana asifiwe. Tunaona tunapoenda katika barabara zetu, tunakutanga wakati mwingi kuko na barriers, praise God, blocks ambazo zimewekwa, praise God, na uwezi ukapita mahali pale bila kuangaliwa ama kukuwe na check up fulani katika barabara zetu, praise God. Hiyo ndio tunaita barrier. Na sisi zote mahali hapa, ninajua kila mtu ako na mlima wake, kitu ambacho kimekushinda, kimekataa kusonga, praise God, a stronghold ambayo imeshikilia maisha yako, praise God, na imekataa kukusonga ili ukaweze kuendelea katika maisha yako, praise God. That is what we call mountain, praise God. No matter how beautiful you are, praise God, no matter how you have the way you have a lot of money, praise God, it doesn't matter how educated you are, praise God, uko na mlima ambao unakuzuia, yani kitu ambacho kimekuwa kizito, kimekuwa yani andi unashindwa hii jambo ni namna gani? Praise God. Bwana asifiwe. Na some mountains, some obstacles, vizuizi zingine zinakuwa too difficult for us to climb. Bwana asifiwe. Inakuwa ngumu kwetu sana. Praise God. Bwana asifiwe. Hizo obstacle ambazo zimekuwa kizuizi, zile ambazo zimekuwa katika maisha yetu, zingine ni too difficult for us. Praise God. Ye kwamba hatuwezi tukapanda kwa urahisi. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Na tunaangalia there are many types of mountains, obstacles in our lives. Praise God. Kuna stress, depression, praise God. Sicknesses in our families, praise God. In our bodies, praise God. That is a mountain. Depression, joblessness, that is a mountain. Praise God. Dwelling on your past, praise God, it is also an obstacle. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Today I want you identify where your mountain, ile kitu ambacho kimekuzuia kuendelea na mbele, kufikia hatima yako. Praise God. Identify it today. Praise God. Bwana asifiwe. Ninajua kila mmoja mahali hapa ako na jambo ambalo anaweza sema katika maisha yake, this is a mountain, this is an obstacle. Praise God. Na kukiwa na obstacle, kukiwa na kizuizi, kutakuwa na ile kusalia mahali pamoja for a long time. Praise God. Bwana asifiwe. Maybe hiyo obstacle, hiyo sickness, hiyo depression, praise God, imekuzuia kuendelea na mbele. Praise God. Bwana asifiwe. Ukiwa mgonjwa utaweza kujifanyia kazi? Eh? Let us communicate. Bwana asifiwe. Ukiwa mgonjwa utaweza kujifanyia kazi? Praise God. Ukiwa hauna kazi utaweza kuendelea na mbele? Will you get finances? Will you be able to cater your needs? Praise God. Bwana asifiwe. That is what we call obstacles, mountains in our lives. Praise God. Identify your mountain today. Praise God. Hiyo the dwelling, kudwell in the past, the past things, kukumbuka ya kale.
Ukaendelea. Praise God. Na tunaambiwa, by the way, dwelling on the past is a demon. Praise God. Unapaswa kuikemea. Praise God, ili ukaweze kupiga hatua, ili ukaweze kufikia malengo na makusudi na uwezo ya Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Praise God. But today I want to encourage you. The word of the Lord is life. Praise God. Neno la Mungu liko hai. Bwana asifiwe. Praise God. Liko hai. Ni a strong tower in our lives. Praise God. Na kupitia kwa neno la Mungu tunaweza tuka overcome those obstacles that we have in our lives. Praise God. Hata kama ni ngumu namna gani, praise God. Hata kama how high or tall or wide that mountain is, praise God. Through the word of the Lord we can overcome. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linakuja, linatoka kutuweka huru. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Linakuja kutubariki, linakuja kubomoa na kujenga. Praise God. Bwana asifiwe. When you are facing challenges in your life, challenges in your katika kazini, where you work, praise God, katika ndoa, praise God. But praise God, speak the word of the Lord. Tabiri hilo neno la Bwana. Praise God. One day, last week but one, nilikuwa so confused. Sasa nikashindwa ni njia gani nitakayoipita. Kuna mambo mingi katika maisha yangu. Praise God. Na nikawa nikisema sasa nitapita njia gani? Is it the right way to go? Praise God. Bwana asifiwe. Nikawa nimechanganyikiwa sana sana sana. Praise God. That night nikaota nikiwa nimepotea. Praise God. Nikielekezwa njia ninapotea, nikienda pande hii ninapotea, nikiambiwa pita hapa ninapotea. Praise God. But wakati niliamka, nilienda katika neno la Bwana and the word of the Lord spoke to me. Nikaambiwa, know and understand that the word of the Lord goes to restore and to rebuild. Praise God. Bwana asifiwe. Ya kwamba neno la Mungu linaenda, nikaambiwa nijue na nielewe ya kwamba neno la Mungu linaendanga kurejesha na kujenga. Praise God. Bwana asifiwe. Nikajua ya kwamba si vizuri kutumainia mawazo yako wewe mwenyewe. Praise God. Follow the word of the Lord. Praise God. And it is evil kufollow hisia zako ama yale kuenenda na mipango yako mwenyewe. Praise God. Neno la Mungu linatuambia katika njia zako zote mkiri Bwana. Praise God. Naye atakuelekeza. Praise God. Bwana asifiwe. It is your high time. It is your time now, praise God, to speak to that mountain in your life. Praise God. The challenges, the obstacles, praise God, zile ambazo unapitia kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Tukiwa katika umwanadamu huu tutapitia mapito mingi sana. Praise God. But with God, but with the word of the Lord that we will overcome. Praise God. Tutayashinda yote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Praise God. Nataka tuangalie how can we overcome the mountains. Tunaweza tukashinda namna gani haya majaribu, hizi milima, the difficulties, vizuizi zinaweza aje kuwa lifted, zinaweza aje kuondoka ili tukaweze kutembea in a smooth way. Praise God. Ili tukaweze kufikia baraka zetu, ili tukaweze kufika katika hatima yetu. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie how can we overcome the mountains. Tunaweza aje kushinda haya majaribu, hizi vizuizi, haya magonjwa, kukukosa kazi, hii stress and depression. Praise God. Dwelling on the past, how will we overcome those things? Praise God. Bwana asifiwe. Mnanisikia?
Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise God, church. How to overcome the mountains. Praise God. The first point I want to look. Praise God. Bwana asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Ezekiel 36 verse 1. In the book of Ezekiel.
Kitabu cha Ezekieli mlango wa 36. Maono yake Obadia, ndivyo semavyo Bwana Mungu juu ya Edomu.
Hapana. 36 verse 1.
Eh?
In the book of Ezekiel
Ezekiel
36 verse 1.
36:1.
Yes.
Iko hapo.
Na wewe mwana, hebu nisome. Na wewe mwanadamu, itabirie milima ya Israeli, useme, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Bwana. In the book of Ezekiel 36 verse 1.
Ezekiel.
Nawe Ezekiel 36 verse 1. Na wewe mwanadamu, itabirie milima ya Israeli, useme, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Nabii Ezekiel akaambiwa atabirie milima ya Israeli. Praise God. Kulikuwa na milima, kulikuwa na changamoto katika wana wa Israeli. Praise God. Na Ezekieli akaambiwa na Mungu atabirie hiyo milima, hizo changamoto, hiyo majaribu, the obstacles, the difficulties that the children of Israel walipitia. Bwana asifiwe. Na akawaambia, sikieni neno la Bwana. Praise God. Neno la Bwana linafanya nini? Neno la Bwana linaponya. Neno la Bwana linakomboa. Neno la Bwana linainua, na neno la Bwana linabariki. Praise God. Na akaambiwa itabirieni. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa sababu kulikuwa nazo, nasi ni wana wa Israeli. Praise God. We are the remnant, the people of Israel. Praise God. Na bado tuko na zile challenges ambazo zilikuwa na wana wa Israeli kwa wakati huo. Praise God. Ndizo baadhi yetu tunazozipitia. Bwana asifiwe. Na unaambiwa siku ya leo itabirie. Tabiria hiyo jambo. Litabirie. Praise God. Bwana asifiwe. Na ulitabirie sio kwa neno lingine, kwa neno la Bwana. Praise God. Sio kwa mambo mengine ya dunia hii, lakini kwa neno la Mungu. Praise God. Bwana asifiwe. Point number 1, we should have faith when dealing with our mountains. Tunapaswa kuwa na imani. Imani ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Praise God. When you are dealing with that stubborn mountain, praise God, unapo deal na ili jambo ambalo linakusukuma, maybe ni kukosa kazi, maybe ni kukosa amani. Praise God. Bwana asifiwe. Ya kwamba you have to have faith. Praise God. Unapaswa kuwa na imani, na neno la Mungu linasema ni vigumu sana mwanadamu kama ana imani kumpendeza Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. That we should have faith when we are dealing with mountains. Praise God. Bwana asifiwe. Hakuna kitu bila imani huwezi ukasonga, bila imani huwezi ukafanikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Praise God. Siku ya leo ningekuomba uinue kiwango cha imani yako. Praise God. Imani katika neno la Bwana. Praise God. Na tutabarikiwa na utaongezeka ukiwa na imani ndani yako. Praise God. Mambo mengi yamekosa kutendeka, Yamekosa kutendeka. Praise God. But we have to have faith. Na having faith is having faith in God himself. Praise God. Bwana asifiwe. Mtu some katika kitabu cha Mathayo 17 17 20 to 21.
Takatifu ya Mathayo mlango wa 17 20 21. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje la haradali, mtauambia mlima huu, ondokeni hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Amen. Amen.
21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amen. Praise God. Tunaambiwa ya kwamba Yesu akawaambia, alikuwa anaambia wanafunzi, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala alitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Praise God. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba kupitia kwa imani, praise God, hiyo milima katika maisha yetu kwa imani, ukiikemea kwa imani, praise God, itaondoka. Hizo challenges, difficulties in our lives zitaondoka kupitia kwa imani. Praise God. Kwa imani utapona. Praise God. Kwa imani utapata kazi. Praise God. Kwa imani utaponywa magonjwa ya moyo. Praise God. Bwana asifiwe. Na hata mawazo yetu yataponywa kwa imani. Praise God. Kwa sababu kupitia kwa imani yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Praise God. The second point, through the word of the Lord. Tunaweza tuka overcome milima yetu, vizuizi ambazo tunapitia, challenges ambazo tunazipitia kupitia kwa neno la Bwana. Praise God. Neno la Mungu. Focus on the promises of the Lord. Praise God. Neno la Bwana ni kutazamia yale, ile promise, zile ahadi ambazo Bwana ametupa kama wanawake. Praise God. Unapotazamia, Mungu anasema ya kwamba the neno la Mungu, the promises of the Lord ni za kweli. Praise God. Na zitatimia usipokata kauli, usipokata tamaa. Praise God. Praise God. And the promises of the Lord zimejawa na uhai. Praise God. Zitatimia usipokata tamaa. Praise God. Bwana asifiwe. Katika wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri na wakatolewa kupelekwa katika ile nchi ya ahadi. Praise God. Tunaona ya kwamba katika neno la Bwana wale ambao hawakukata tamaa walipokea ahadi zao. Praise God. Maandiko inasema ya kwamba hakuna neno hata moja la Mungu halikutimia kwa wanawake kwa sababu hawakukata tamaa. Praise God. They focused on the promises of the Lord. Kama Caleb mwana wa Nun alipokea ahadi zake. Praise God. Kwa sababu hakuyumbayumba, kwa sababu hakutoka, alizingatia, alitazamia zile ahadi za Bwana. Praise God. Na kwa hakika zilitimia. Praise God. Today, focus on the word of the Lord. Praise God. Speak the word of the Lord. Praise Lord. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba the third point is by speaking. Speaking to the mountain. Speak to that mountain through the word of your mouth. Praise God. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie katika kitabu cha Proverbs 18:21. Methali.
Mithali mlango wa 18 21.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Praise God. Bwana asifiwe. Speaking towards that situation. Praise God. Kuinenea. Kuinenea. Praise God. Unaambiwa ya kwamba kinywa chako kimejaa uzima. Praise God. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Praise God. Katika mdomo yako. Praise God. Speak to that mountain. Praise God. Uitabirie, uiambie, confront that mountain kupitia kwa maneno ya kinywa chako. Praise God. But most of us, we have so much negativity in our lives. Praise God. From asubuhi unaongea negativity. How do you expect something positive itoke katika maisha yako wakati unanena siwezi, sitaweza, sitafanya, siwezi nikafanya hili? Praise God. Nena uzima. Praise God. Nena uhai. Praise God. Kupitia kwa kinywa chako. Praise God. Mambo mingi tumejifunga kwa maneno, kwa matamshi ya vinywa vyetu. Praise God. Na tunaambiwa ya kwamba kuna uzima. Kuna uzima kwa watakao tumia kinywa, mdomo yao, ulimi wao kwa njia inayostahili. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Tunaambiwa katika kitabu, tunataka tusome maandiko hapo katika kitabu cha Marko 11:23.
11:23. Marko 11:23. Amin nawaambia, yote atakaye uambia mlima huu, ng'oka ukatupiwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Amen. Praise God. Tunaambiwa ya kwamba tunene, tusiwe na shaka. Eti mtu wa shaka hawezi akapata kitu chochote. Praise God. Hawezi akamiliki kitu chochote kutoka kwa Mungu. Praise God. Tunaambiwa ya kwamba we speak, speak to that mountain, speak to that sickness. Praise God. Inenee, inenee kupitia kwa maneno ya kinywa chako. Praise God. Maneno ya kinywa chako ni uzima. Praise God. It will determine how you will speak to that mountain. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunene na tunene mambo mema, tunenee wengine mema, tuwatakie mema. Kuna watu wengi tumejifunga kwa matamshi, kwa maneno ya vinywa vyetu. Praise God. Tumekosa kuendelea kwa sababu wewe kila saa, oi, sitafanya, oi, siwezi, siwezi nikalifanya, siwezi nikalitenda, siwezi nikaendelea, siwezi nikaweka kazi kapiki, siwezi nikapata customer. Wewe kwa matamshi yako yamejawa siwezi, siwezi, siwezi. Praise God. Today I want to encourage you. Speak positive about your life. Praise God. Nena uzima juu yako. Praise God. Juu ya watoto wako. Praise God. Juu ya kazi ya mikono yako. Praise God. Juu ya familia yako. Praise God. Bwana sifiwe. Juu ya chochote ambacho uko nacho. Praise God. Kinenee uzima. Praise God. Na utaona mambo yakibadilika katika maisha yako. Praise God. Bwana asifiwe. The fourth point, by standing firm in the Lord. Praise God. Kusimama imara katika Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Standing firm. Kusimama imara. Kusimama imara in salvation. Praise God. Kumaanisha katika wokovu. Praise God. Many of us tunasema tu Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. But ukweli wa moyo haupo. Hauko. Praise God. Bwana asifiwe. Stand firm in the Lord. Bwana asifiwe. Hata kama kuna majaribu, hata kama kuna changamoto, hata kama kuna mambo ambayo hayaendi vizuri Katika maisha yako, stand firm in the Lord. Praise God. Useme lifanyike likose kufanyika, kwako Mungu siondoki. Praise God. Bwana asifiwe. Kuna watu wawili ambao kuna watu watatu katika maandiko ambao wananifurahisha. Praise God. Walisimama imara na Mungu wao. Praise God. Hawakutaka jaribio lolote liwatoe katika njia za Bwana. Praise God. Na mfalme akawaambia ya kwamba leo hii nataka kutengeneza sanamu na nyinyi mtainamia. Praise God. But they said we have our God who is able to rescue us. Praise God. Na hata basi kama hatatusaidia, we are not ready to bow down to our idol. Praise God. Hawezi inamia sanamu. Na wakakataa na wakasema wako naye Mungu ambaye anaweza akawaokoa, na basi kama hatawaokoa hawako ready kuinamia sanamu. Praise God. Shadrach, Meshach na Abednego. Praise God. Walisimama imara. Praise God. Katika Mungu wao, katika Mungu wa kweli. Praise God. Bwana asifiwe. Sisi majaribu yamekuja kidogo, umetoka kidogo, umepotea. Praise God. Bwana asifiwe. Ukijaribiwa hivi kidogo, wewe haupo tena. Uokovu umeweka chini. Praise God. Kama ile jambo ambalo unatazamia Mungu akalitende limekosa kufanyika, ama alijafika, ama alijatimia, wewe unasema basi salvation kando. Praise God. Bwana asifiwe. Mtumainie Mungu pasipo na sababu yeyote. Praise God. Alitende akose kulitenda, mtumainie Mungu. Simama imara. Praise God. Praise God. Bwana asifiwe. Na kwa kweli hautawahi achwa. Amesema hawezi akaacha watu wake wakaangamia katika majaribu. Bwana asifiwe. Hatakushika na mkono wake wa kuume na hatakuelekeza njia ndio hii ifuate. Praise God. Kwa sababu Daudi anasema ya kwamba amekuwa mkubwa, amekuwa mdogo na hadi mkubwa, hadi amekuwa mkubwa, hajawahi ona mwenye haki kama hacho. Kama uko na haki ndani yako, kama uko na ile wokovu wa Kristo ndani yako, praise God, hakika Mungu hawezi akakuacha, hawezi akakuachanisha, hawezi akakuacha hiyo jaribu, hiyo majaribu ikubebe. Hawezi akataka many waters to carry you. Praise God. Hata kusimamisha, hata kupigania, hata kutetea, hakika, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na yale yote asemayo ni kweli. Praise God. Kuna ukweli katika Mungu wetu. Praise God. Simama imara uone wokovu wa Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Katika maisha yako, kwa watoto wako, katika kazi ya mikono yako, utamuona Bwana usipolegea, usipoangalia upande, usipotoka katika njia za Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Hata kupigania hadi watu watakuwa wanashangaa, na huyu na ndivyo tumempiga, kwa nini hatumshindangi? Praise God. Kwa sababu uko naye Mungu, umeshika Mungu wako wa kweli. Praise God. Wengine wakitumainia miungu yao, wengine wakitumainia vitu vyao, mtumainie Mungu. Simama imara kwenye mwamba usiotikisika, ana hakika atakushindania kwa jaribio lolote. Praise God. Kwa hiyo jaribu lote, kwa hiyo mambo yote, hatakupigania na hatakutetea. Praise God. Bwana asifiwe. Through songs and worship. Praise God. Kwa nyimbo na kuabudu. The mountains can be lifted through singing and worshiping God. Praise God. Yale mambo yamekuwa mazito. Many times tumeingia katika nyumba ya Bwana ukiwa umelemewa, ukiwa umebebana katika moyo wako, kama umelemewa, ukiwa umebeba loads katika mgongo wako. Praise God. Na wakati umekuja katika nyumba ya Bwana, unaenda katika kumwabudu, unaenda katika kumuimbia. Praise God.
Na hakika unasikia that that load is lifted up. Praise God. Unakuta hey, sasa umepumzishwa. Praise God. Kuna wakati mwingine nasikianga roho yangu imechoka hadi siwezi nikatoka kwa nyumba, lakini ninajua mahali ninaenda, ninaenda kukutana na Mungu wangu. Praise God. Na when I come here, ninapoomba, ninapoimba na kumtukuza na kumwabudu, ninasikia basi hayo mambo ambayo yalikuwa yamekuwa mazito kwangu yameniondokea. Praise God. Bwana asifiwe. Kupitia kwa kumaanisha katika kuimba kwako, katika kuabudu kwako, hiyo mlima inaondolewa na unabarikiwa. Praise God. Unapokea baraka. Bwana asifiwe. Praise God. The sixth point, being patient. Kuwa na subira kwa jambo lolote, kuwa na subira. Praise God. Bwana asifiwe. Unapongojea hizo mambo yatendeke, kukuwe na mafanikio, uendelee katika maisha yako. Praise God. Be patient. Patient pays. Praise God. Bwana asifiwe. We have seen many people waiting upon the Lord. Na through patient, kwa kusubiri, wamepokea zawadi zao. Praise God. Wamepokea baraka. Praise God. But sisi tunataka mambo ya haraka. Baraka za Mungu si rahisi hivyo unafikiria. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba unapaswa kuwa na subira kama wewe ni mwana wa Mungu. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba na wasii tuwe na subira katika mambo yote ambayo tunayoyapitia. Praise God. Bwana asifiwe. So, usipokuwa na hiyo subira, patient, uta lose control. Praise God. Utaanguka, utajikwaa. Praise God. Bwana asifiwe. Hadi unaweza anguka kwenye shimo ambayo huwezi ukajitoa wewe. Praise God. Bwana asifiwe. Let us have patience when dealing with obstacles in our lives. Na tukue na imani ya kwamba haya mambo yote yatarahisika kupitia kwa Mungu wetu. Praise God. Na haya yote hayawezi yakatendeka kwa nguvu zetu, kwa nguvu zako, ila kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Praise God. I want to read Zechariah 4:6. The book of Zechariah.
Kitabu cha Zakaria mlango wa 4 aya 6. Zakaria ama Zekaria mlango wa 4 aya 6. Akajibu kaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, husema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana majeshi.
Amen. Praise God. Haya yote hayatawezekana kwa nguvu zetu wala uweza wetu. Praise God. Bwana asifiwe. Ila kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Praise God. Ndiye atatupa nguvu, ndiye atatupa ushindi. Praise God. Uliza mwenzako, ako na Roho wa Bwana? Ask your neighbor, do you have the Holy Spirit in you? Praise God. Do you have a dwelling place of a Holy Spirit in your heart? Praise God. Unaye Roho Mtakatifu? Wakati umeshindwa, wakati hauwezi, atakusaidia, atakuwezesha, atakutia nguvu. Praise God. Most of us hatuna Roho Mtakatifu wa Mungu kwa sababu hatuja mcreatia nafasi katika maisha yetu, katika mioyo yetu. Praise God. Bwana asifiwe. Andaa moyo wako, ondoa kile ambacho umebebana nacho. Praise God. Ili Roho wa Bwana apate nafasi katika maisha yako. Praise God. Na wakati ambao hauwezi wewe kama mwanadamu, atakusaidia kuyatenda, kuyafanya. Praise God. Bwana asifiwe. Kupitia kwa Roho wa Bwana. For us tumemisi baraka mingi sana kwa sababu hatuja allow To intervene for us. Praise God. Praise God. We need the intervention of the Holy Spirit so that we can overcome our mountains. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuandae mioyo yetu. Tufanye like a Shunammite woman. Kuna yule mwanamke Mshunami, praise God, katika maandiko alikuwa ametayarishia mtumishi wa Mungu mahali pake pa kulala, pa kupumzikia wakati anapopita. Bwana asifiwe. Alikuwa ametengeneza chumba cha mtumishi wa Bwana. Praise God. Wewe umetengeneza nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako, katika moyo wako. Umetengeneza nafasi, ni utheretie ngoro yaku, umeisafisha, umeiosha, ili Roho wa Bwana akapate nafasi, ili akakusaidie, ili akakutie nguvu. Praise God. Bwana asifiwe. Last year we were told this is the year of open heavens. Praise God. Na tukawa tukiambiwa mbingu ziko wazi, na mbingu zikiwa wazi zinaachilia baraka. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Na ninajua na mtumishi wa Mungu akasema, our dad, na akasimama mahali hapa akasema, na watu wengi hawatazipokea hizo baraka kwa sababu mioyo yao iko full. Praise God. Bwana asifiwe. Na hakika hiyo iya ilipita hivyo. Sijui kama wewe ulipokea baraka, baraka za Mungu, baraka za kiungu, kama ulizipokea. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa sababu mioyo yetu ni mizito, kwa sababu tumebebana, ndio maana Roho wa Bwana hana nafasi ndani yetu. Praise God. Tufanye nafasi katika mioyo yetu ili Roho wa Bwana akatusaidie na akatuwezeshe. Praise God. Nataka tusome Luke 10:19 ninapomalizia.
Luka Mtakatifu haya 10
9.
19 9, all right.
9.
Okay. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuponywe. Praise God. Tuponywe na zile mambo ambazo tunazopitia siku ya leo. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kupitia kwa nguvu na uweza wa Bwana. Praise God. Through the word of the Lord, through having faith. Back years back, praise God. One day tukakuwa tuko kwa huduma. Praise God. Bwana asifiwe. Na hiyo huduma tulikuwa tumeline, tulikuwa tumepanga kama vinye watu huwa wanaenda hospitalini. Praise God. Na kukakuwa kuna mtu mmoja alikuwa mbele yangu, mjamaa mrefu hivi. Praise God. Sasa ninaongea katika ulimwengu wa kiroho. Praise God. Na huyo mtu akawa ako na kidonda, kidonda kubwa sana kwenye mguu. Praise God. Bwana asifiwe. Na sasa kwa sababu ni yeye alikuwa mbele yangu, alikadhibishwa kijikaratasi ambacho kilikuwa kimeandikwa. Mimi sijui ni nini ilikuwa imeandikwa hapo, lakini niliona maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa, na akaambiwa recite this for 3 days. Praise God. Bwana asifiwe. Na sasa mimi nilikuwa the next, nikaamka. Praise God. Sasa mimi sikufikiwa nihudumiwe. Praise God. But nilisikia uchungu kwa moyo wangu. Hadi sikuweza kuombea huyo mtu mwenye alikuwa na kidonda ambacho kilikuwa kimetokota katika mguu. Praise God. But nikawa na huo ufunuo ya kwamba neno la Mungu, hicho kijikaratasi ambacho kimeandikwa ni neno la Bwana. Praise God. When you speak the word of the Lord to a certain situation in your life, automatically hiyo situation inaisha kupitia kwa neno la Bwana. Praise God. This person was taught to recite that word For 3 days so that he can be healed. Praise God. Bwana asifiwe. Chochote ambacho unachokipitia katika maisha yako, speak the word of the Lord. Praise God. Bwana asifiwe. Ikuwe ni jaribu gani ama liwe ni gumu namna gani, tafuta neno la Mungu ambalo linaambatana na hiyo shida ambayo uko nayo. Praise God. Bwana asifiwe. Kama ni ugonjwa, ambiwa pia hiyo ugonjwa, this is the Holy Spirit. This is the temple of the Holy Spirit. Na kupitia kwa mapigo ya msalaba tulipokea uponyaji. Recite that word. Praise God. Kwa muda ule Mungu atakao kuwezesha. Not even 3 days or 4 days. Ile Mungu atakuwezesha. Praise God. Na ninajua na ninaamini ya kwamba Mungu wetu yupo na yuko hai. And Jesus Christ alifufuka na ako hai kwa sababu yetu sisi. Praise God. Kwa sababu ya hiyo hali ngumu, kwa sababu ya hayo mambo mazito ambayo tunayoyapitia. Praise God. Let us have faith. Let us live by the word of the Lord. Tutumainie neno la Mungu kutuelekeza, kutuongoza. Usitumainie mawazo yako wewe mwenyewe. Praise God. Na hakika the impossible things upon our lives zitawezekana. Yale hayawezekani, yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu wetu yanawezekana. Na nitamalizia hapo.
Amen. Makofi mazuri jamani. God bless you, God bless you, God bless you. Hallelujah. Amen. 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 Ah, ni watu. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Point number 1 tumeambiwa nini? Tumepewa point, by the way tumepewa points ngapi? Yeah? Tumepewa points ngapi? 6. Shega amepata 6 kwa sababu amekuja saa hii na amepitia pale kwa salon. Hallelujah. Mpigie makofi mazuri. Hallelujah. Na wewe ambaye ulikuja mapema kuliko Shega umepata ngapi? Yeah? Umepata 7. Umepata 7. Hallelujah. Amen. Ya kwanza. Pointi ya kwanza. Yeah? Pointi ya kwanza half. Half. Hallelujah. Pointi ya kwanza half faith. Hallelujah. Pointi ya kwanza half faith. Lakini mimi nilikuwa na pointi yangu ya kwanza nilishaandika. Amen. Hallelujah. Ambayo tumeambiwa ya kwamba tutabiri, jifunza kutabiri, kutabiria. Hallelujah. Jifunze kufanya nini? Kutabiria. Praise the Lord. Na hiyo andiko ikaleta mjadala mkubwa kwa ile meza. Hebu nisikie hiyo yenu mlikuwa mnasoma. Tusikie kama kuna mtu mwingine ako na hiyo andiko. Imeleta mjadala pale. Imeleta mjadala mkubwa mpaka wakakosa. Sijui hata kama walipata hiyo point nyingine kwa sababu walikwama kwa hiyo mjadala sana. Unajua mimi hakuna kitu inapitanga macho yangu. Ehe. We, shege. Tumia kanu. Ehe. Musa.
Ezekiel 36 mlango wa kwanza. Na wewe mwanadamu, utabirie milima ya Israeli.
Kwa siku na yenye ulikuwa mnasoma hapo hivi na ikaleta mjadala. Eh? Oh, ulikuwa umekosea maandiko. Niliona imeleta mjadala mkubwa hapo. Praise the Lord. So through prophesying, kutabiria Milima. Number 2, having faith. Number 3, baada ya faith, si tuliagana tu vizuri ya kwamba tuwe tukikuja na kalamu na kitabu juu tuko darasa. Aha. Ile namba 2 uko nayo ni ati through the word of God. Na kwangu hiyo ni namba 4. Kwangu namba 3 ni through prayer and fasting. Hallelujah. Unajua kuna vile ambaye zilikuwa zinapita mbili mbili. Kuna mahali zilikuwa zinapita mbili mbili. Through prayer and fasting and then through the word of God, ambaye tukaambiwa ni the promises of God. Mungu akikuahidi. Hallelujah. Ziclaim. Zifanye nini? Kwa sababu neno la Mungu alikujangi bu. Likishashuka aliwezi likarudi bu. Aha. Hiyo ingine? Yeah. Speaking to the mountains. Aha, hiyo ingine? By standing firm in the Lord, kuwa na msimamo kama Shadrach, Meshach na Abednego, sio kuyumbayumba. Leo uko kwa Mungu, kesho uko kwa sponsor, kwa sponye. Leo uko kwa Mungu, kesho uko kwa sponye. Akusaidie kukaranga nywele, akusaidie kulipa rent. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Alafu Sunday uko kwa Mungu. Uko kwa Mungu. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Umue kama ni Mungu, ikuwe Mungu. Kama ni sponye, ingienda kwa sponye. Mbona mnasema hiyo na loto? Kwa hivyo kunaye. Kwa hivyo kunao. Leo hii tunaambia Roho Mtakatifu awatoe leo hii. Amen. Wangapi wanakubali? Okay. Wamekataa. Babu, umeona hii mambo? Wamekataa. Wangapi wanakubali tuambie leo Roho Mtakatifu saa watolewe wale ambaye wako kwa Mungu na wako kwa sponye, wako kwa Mungu na wako kwa dogodogo. Side chick. Kifaranga ya kando. Hallelujah. Amen. Aha. Hiyo ingine ikakuwa through praise and worship. Kupraise na kuworship. Hallelujah. Ukipraise tu ukimaanisha. Maji hata kuna wakati nilikuwa naongea something na Mwagapi, nikamwambia, alikuwa ananiambia kuna wakati ambaye anajaribu kuomba na inakataa. Yeah, sasa hiyo ilikuwa inamsumbua sana. Kuna wakati na maombi inakataa. Bwana asifiwe. Nikamwambia hiyo ni kawaida. Kuna wakati mimi hata nilikuwa nakuja hapa hivi saa 10 asubuhi na inakataa. Ninalala hapa kuworship mpaka 6. Ninaondoka ninarudi kwa nyumba. Just worship. Amen. Sometimes it is normal. So mambo mengine sikusumbue. Hallelujah. Lakini ukijifunza siri, ujue kwamba kuna pia kusifu na kuna kuabudu. Wakati imekataa maneno hakuna, unasifu, unaabudu, na mbingu inashuka. Hallelujah. Na milima inaondoka. So hata wakati wengine tunasifu hapa na wengine ndio hawa. Ni kama amewekelewa kilo 200 kwa mabega. Bwana asifiwe. Lakini kuna yule ambaye amesifu kwa kumaanisha zinaanguka tu. Akiruka zinaanguka. Minyororo zinakatika. Wewe mwinjilisti, teremka, teremka. Hallelujah. Ehe, hiyo ingine tukaambiwa by being patient. Being patient. Kuna watu wengi hawana patience. Dakika moja amengojea, dakika moja ameongea nonsense zote za dunia hii.
Haleluya. Ametukanana kwa sababu ya kuongoja dakika moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Patience, hebu ambia mwenzako patience. Mpaka hata wazungu wakasema patience. Patience. Alafu hiyo ingine tukaambiwa through the help of the Holy Spirit. Through the help of the kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Wewe kama Mkristo ukihappen kukua, yaani haupatangi msaada wa Roho Mtakatifu katika maamuzi na hatua unazozichukua katika maisha yako, hakuna mahali umeenda. Na ndiposa Yesu alipofufuka akaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu mpaka niwatumie msaidizi. Praise the Lord. Kwa sababu alijua hakuna chochote, hawangeweza kuendeleza hili neno ambaye amewapea bila msaidizi. Praise the Lord. So through the help of the Holy Spirit. So if you don't have the help of the Holy Spirit, seek the Holy Spirit. Hallelujah. Tafuta Roho Mtakatifu aweze kukuongoza, aweze kukutangulia. Ukijaribu kupitia kusoma kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu, ni a good counselor, guider, helper, nini ingine? Teacher, anakufundisha. Amen. So nasikia Judy ametuambia alikuwa confused kabisa. Alikuwa confused na kweli alikuwa confused. Bwana asifiwe. Alikuwa confused. Hizo tu hiyo wiki mbili hiyo nasema hiyo. Hallelujah. Amen. Kweli alikuwa confused mpaka karibu tukosane ha? Lakini uzuri yake alikuwa anauliza na point ya kile Mungu alisema. Unajua kuna mtu unaweza argue na yeye ama unaweza zungumza kitu na yeye mkawa mna argue kitu yenye vitu viwili tofauti tofauti. Hallelujah. Mpaka nikamwambia sasa wewe nenda, alafu Sunday tutapangana maombi. Nilipotoka hapa nikamwambia Mungu, si hivyo hivyo vile anasema ya kwamba wewe ndio ulisema. Bwana asifiwe. Si ni ukweli wewe ndio ulisema. Na sasa si ni ukweli tena wewe ndio umempea ndoto. Bwana asifiwe. Sasa nimekuachia. Praise the Lord. Sasa nimekuachia umuelekeze. Praise the Lord. Hallelujah. So mambo mengine tunahitaji Roho Mtakatifu. Tukikosa Roho Mtakatifu, hakuna mahali tunaenda. Tuna lose control vile vile ametuambia. Unajikuta ume lose control. Na ndiposa unakuta watu wengine leo anamfanyia Mungu kazi, hiyo siku nyingine anataka kupembelezwa, anataka kusukumwa kama wheelbarrow. Hallelujah. Kwa sababu Roho Mtakatifu is at his patient is absent. Anajiongoza. Hallelujah. Amen. Anafananisha kazi ya Mungu na kazi ya mtu. Bwana asifiwe. Lakini the moment umeelewa kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu na ualike Roho Mtakatifu, hata ukilala njaa. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu atakwambia leo hii nenda na urukeruke pale kanisani, na by the end of kurukaruka chakula itapatikana. By the end of kurukaruka rent itapatikana, nyumba haitafungwa. Bwana asifiwe. By end ya kurukaruka kabisa, school fees ile ambaye mtoto ameandikiwa barua atarudishwa Monday kama hautalipa. Before kesho ifike, hiyo school fees imepatikana. Imepatikana. The help of the Holy Spirit. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ambia Mungu akusaidie. Fungua tu kinywa chako, uombe, mwambie Mungu ya kwamba milima ile ambayo imekuwa katika maisha yangu, Nisaidie, nimesikia, nimefundishwa na nimekubali kufundishika, nimekubali kukanyika. Fungua kinywa chako, nena na Bwana. Inua mikono yako juu. Nimesema simama kwa miguu yako. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Father, we thank you. Father, we worship you. Fungua kinywa chako, nena na Mungu. Hili ni jambo ambalo ni straightforward. Unajua mlima ambayo uko katika maisha yako. Wengine wako na milima, wengine wako na mlima. Hallelujah. Yanenee katika jina la Yesu. Mlima wa ukosefu wa fedha. Fungua kinywa chako. Nataka kusikia watu wanaoomba, wanaonena na Mungu wao katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Mlima wa ukosefu wa fedha, mlima wa ukosefu wa kazi, mlima wa ukosefu wa misukosuko katika ndoa, mlima wa magonjwa. Nena na Bwana, mwambie Bwana, hii mlima ninainenea siku ya leo, kwa sababu tumeambiwa tujifunze kuitabiria, tujifunze kuinenea, na tunaponena tujifunze kuwa na imani katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, I thank you. My God, I worship you. My God, I give you honor. My God, I give you all the glory. My God, I give you all the praises. I give you the adoration. You are worthy. You are everlasting, my Father. You are mighty strength, mighty in understanding, and you do not despise anyone, oh my God. Asante Bwana mabwana kwa kuwa unaweza. Asante Bwana mabwana kwa kuwa unastahili. Asante Bwana mabwana kwa kuwa unainua. Pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe ndiwe kimbilio, maana wewe ndiwe tumaini, maana wewe ndiwe Mungu mwenye uwezo. Oh my God, I thank you. My God, I worship you. My God, I give you honor. My God, I give you all the glory. My God, I give you all the praises. Mlima wote wa magonjwa, mlima wote wa maradhi, mlima wote wa maumivu, ikatoke katika jina la Yesu, ikang'oke katika jina la Yesu. Mlima wa ukosefu wa kazi ukang'oke katika jina la Yesu Kristo. Mlima wa ukosefu wa fedha ukang'oke katika jina la Yesu, ukang'oke katika jina la Yesu. Mlima wa ukosefu wa amani, mlima wa misukosuko katika familia ukang'oke katika jina la Yesu. Oh my God, I thank you. My God, I worship you. My God, I give you honor. My God, I give katika jina la Yesu Kristo. Tawala Baba, tamalaki Jehova, shuka ukatende mema, shuka ukatende makuu, shuka ukajidhihirishe Bwana mabwana, shuka ukajidhihirishe Jehova Jireh, shuka ukatende mema, ukatende makuu, kwa kuwa unaweza, kwa kuwa unatenda, kwa kuwa unainua na kwa kuwa unakomboa, katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, I thank you. My God, I worship you. My God, I give you honor. My God, I give you all the glory. My God, I give you all the praises. I give you all the adoration. Asante Bwana kwa kuwa unaweza. Asante Bwana kwa kuwa unastahili. Asante Bwana kwa kuwa unainua. Asante Bwana kwa kuwa unakomboa. Asante Bwana kwa kuwa unaponya. Asante Bwana kwa kuwa unadumisha. Katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe Baba, uhimidiwe Bwana, maana wewe ndiwe kimbilio, maana wewe ndiwe tumaini, maana wewe ndiwe Mungu mwenye uwezo. Kuna watu wamebebana na mizigo mizito, na kwa sababu ulisema Jehova, njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Tumekuja kwako Bwana mabwana, tupumzishe Jehova Jireh, tupumzishe Bwana mabwana, tupumzishe Jehova Shaddai. Oh my God, I thank you. My God, I worship you. My God, I give you honor. My God, I give you the glory.